Na tusichana kwenda kutingisa kiuno ati ni empowerment kila mara wanaitana, hata ma CS wanaenda huko, hakuna kura. Momi ongee, hata wewe unajua kabisa unakura ni kukura, wanakura. Ni mandege gani tuliona mandege ngapi huko Ol Kalou? Mandege mingi. Hao vijana wakina mbunge wa Mathira Eric Wamumbi na bibi yake na Moses Kuria walikuwa nabeba pesa na magunia, hawakudeliver kitu huko kwetu wakati wa by elections ya ma MCAs huko Nyamira, wakina Nyakundi mliwatuma na mahelicopter, hawakudeliver sababu watu wanapenda kukula. Enda ukule. Mikutano yetu yote watu wakicha wengi kwako, wale ni wale umetuma pesa, wamemobilize, wanakuja sababu wamelipwa. Mtu anajituma, hiyo ndio hiyo. Jitume mwenyewe, jitafutie kura, wachana na hivi mtoto. Weka watu kama mimi, watu kama Makalina rafiki yangu na watoto wengine, ile timu nitatengeneza ya kupita Kenya mzima na magari na kukutafutia kura, kuongea na wananchi. Sio hii shovu ya vijana. Hao wengi wanaenda nyumbani. Mtu kama Cheruiyot ni Mkale, hawezi hata kukutafutia kura pahali ingine. Wanaona wanawatapikia. Huyu Farouk Kibet hakuna pahali, ni huko kwa Waluhya amezoea, pahali ingine atafukuzwa. Eh? Hivi watu wote wakina Mutuse wakae kwao na wakutafutie kura. COSMO baby, COSMO hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi COSMO CHOY. Msema kweli kama kawaida. Rafiki yangu Nyamutio kama mama, my president, Bill Samoei Ruto. Nyamutio, nimerudia hii kitu. Hii sio ile wakati wa kitambo. Watu wamerefuka Nyamutio kama mama. Jitume mwenyewe ujitafutie kura. Enda na ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki. Mutafute kura. Mfano, nimekuwa hii wiki, hii last week nimekuwa Homa Bay, nimekula rech, samaki huko na Wajaluo wengi na wananitambua sana. Mpaka nikapigwa photo Raila Stadium. Nikachukua video. Niliongea na watu nikauliza, huyu Nyasuna Gladys Wanga iko namna gani? Watu hawapendi Gladys Wanga. Anaweza kuwa one term, ataenda nyumbani. Wanapenda huyu Magwanga. Kulingana na vile ninaona huyu wakina Kaluma, mtukufu rais, watu wanakupenda Homa Bay. Jitume mwenyewe, pita every constituency, upite na gari, uweke ndege pahali, utapata kura yote. Lakini ukitumia hao political brokers, wakina Gladys Wanga, wakina Peter Kaluma, wakina Junet Mohamed na wengine, hautapata kura, sababu watu wengi wamekataa hao. Ni ngumu sana kama wameshindwa kupata kura yao wakuje kukutafutia wenyewe. People will never listen to them, sababu ni failures. Jitafutie ndugu yangu Nyamutio kama mama, kwa miaka yangu mimi ni mzee, miaka yako ninakwambia kabisa. Hii maneno nimekuambia na narudia. Hii maneno ya kutuma vimtoto, tuseme kwetu basi. Kutoka Nyabiosi, constituency kubwa kubwa Kisii, tuko almost 120 registered voters saa hii. Kutoka huko Nyabiosi, lazima mtu akuje Nyacheki aongee na watu, apite na gari. Aende Nyangusu aongee na watu, akuje Nyamache sub county aongee na watu, aende huko Igare, aende huko Ogembo, Isameta, mpaka Motonto aongee na watu. Hiyo ndio kukutafutia kura. Na lazima mtu akuwe wa karibu. Mfano kwetu basi, mbunge wa zamani huyu Manoti, hata kama amezeeka lakini anapendwa. Huyu anaweza kumobilize watu kura mingi. Lakini ukitumia ulete foreigners, ulete watu tuseme Bwire kutoka huko Taita Taveta na kwao kumenuka kuliko wakae huko wakutafutie kura. Ulete Mutuse, ulete Cheruiyot, Farouk Kibet na wengine akina Osoro akina pahali wametoka. Ni ngumu kukutafutia kura sababu huko sio kwao. Lazima uende kwa ground utafute watu wanakutafutia kura. Na mtukufu rais, nimekuonya na nimekuambia sababu nakupenda. Ndugu yangu Nyamutio kama mama. Hivi mtoto unapeana mahelikopta pesa mingi, unaharibu pesa mingi ati ni empowerment. Hii empowerment am against it. Empowerment ikienda pahali, hii vijana vinaenda na mandege, huyu ni Farouk Kibet. Kuongelea juu ya Gachagua ndio kila mara kila mara mkabila. Wachana nayo, tutongoze kura yako. Alafu unakuta Cheruiyot, Farouk Kibet, huyu Bwire, Mutuse, wakina Osoro, wakina Nyakundi, mahelikopta kama sita.
Hiyo pesa inatumika kwa mahelikopta ni mingi. Wacha wapite kwa ground. Vile mimi napita kwa ground kukutafutia kura. Hapa juu watu wanaona ni maringo. Alafu wakienda hiyo venue, Farouk Kibet na take over. Yeye ndio msema. Yeye ndio anaalika watu wakuje. Na yeye ni mgeni kwa hiyo area. Ai, hiyo kiburi aina gani? Eh? Ati unaenda pahali kuliko ungojee watu wakukaribishe. Kama ni Luo Nyanza unateka microphone, wewe ndio unakaribisha watu. Na wewe ni mgeni. Hiyo ni kukosa akili. Mtukufu Rais, wewe ndio unajiua kwa hiyo, nakwambia ukweli. Hii maneno ya empowerment, wale wanakuja kwa hiyo empowerment ni watu wanakuja kukula pesa yako. Kula kwa rais, lakini kura kwa opposition. Hiyo wanakumalizia. Wachana empowerment, wewe uenda mwenyewe, ukitaka kupeana pesa unapeana. Chukua hii mtengeneze hii, chukua hii mtengeneze hii. Nataka niwawekee maji hapa, hiyo ndiyo empowerment. Lakini hii ya vijana kutuma na tusichana kwenda kutingisa kiuno ati ni empowerment kila mara. Wanaitana hata ma CS wanaenda huko, hakuna kura. Momi ongee. Hata wewe unajua kabisa unakura ni kukura wanakura. Ni mandege gani tuliona mandege ngapi huko Ol Kalou? Mandege mingi. Hao vijana wakina mbunge wa Mathira Eric Wamumbi na bibi yake na Moses Kuria walikuwa wanabeba pesa na magunia. Hawakudeliver kitu. Huko kwetu wakati wa by elections ya ma MCAs huko Nyamira, wakina Nyakundi mliwatuma na mahelicopter. Hawakudeliver sababu watu wanapenda kukula. Enda ukule. Mikutano yetu yote watu wakija wengi kwako. Wale ni wale umetuma pesa wamemobilize. Wanakuja sababu wamelipwa. Mtu anajituma. Hiyo ndio hiyo. Jitume mwenyewe, jitafutie kura. Wachana na hivi mtoto. Weka watu kama mimi, watu kama Makalina rafiki yangu na watoto wengine, ile timu nitatengeneza ya kupita Kenya mzima na magari na kukutafutia kura, kuongea na wananchi. Sio hii show off ya vijana. Hao wengi wanaenda nyumbani. Mtu kama Cheruiyot ni Mkale, hawezi hata kukutafutia kura pahali ingine. Wanaona wanawatapikia. Huyu Farouk Kibet hakuna pahali, ni huko kwa Waluhya amezoea, pahali ingine atafukuzwa. Eh? Hivi watu wote wakina Mutuse wakae kwao na wakutafutie kura, lakini sio kwingine. Hii ingine ni show off, show off. Ati empowerment wanaenda na mandege. Ai, mtukufu Rais, before it is too late, do something. I'm telling you. Usifikirie hivi hivi. Usifikirie hivi hivi. Mambo ground ni tofauti na nimekuambia. Si mimi ni mtu nakaa ground. Nasikiza ground, naenda naongea na watu. Ukiuliza watu wa Homa Bay wakwambia Cosmo alikuwa hapa. Na kila mtu ananitambua. Ground iko tofauti sana. Hao vijana wanakukula pesa. Wewe wapee pesa every week. Sisi hatupati, hutupei. Sisi ndio tuko na nguvu. Sisi aspirants, new aspirants ndio tunapendwa. Hao watu wengine wanaenda nyumbani. Hao wabunge wengi hapa ni mnyambo ya kuku. Hakuna kitu watakusaidia. Bure. Ni pesa tu kukula na kumobilize watu wakuja kudanganya two term, two term. Na nimerudia hiyo kitu. Mbona intelligence ikwambii na nyamuto kama mara lakini? Eh? Wachana hivi tuma mtoto na mahelicopter kwenda kutapikia watu wakiona Farouk Kibet, wakina Cheruiyot wanakuja na mahelicopter wanasema, "Oh, Wakale ndio hiyo ndio pesa yetu wanatumia mandege." Wanatoa wapi? Farouk hafanyi kazi. Hiyo ndio wewe ndio unajiua. Mali sana waambie enda kwa ground tumia gari. Vile Gachagua anaenda kila pahali na gari. Gachagua na Matiang'i hawatumii ndege? Hapana. Pesa imetoka wapi unapea vimtoto vidogo na vichui? Hakuna mtu anatambua hao. Ni mimi na kina Makalina na vimtoto hao ya Jacaranda. Watu wanawaona kila mara kwa mtandao. Hao ndio watakutafutia kura. Usidharau watu. Hii ingine ni mnyambo ya kuku, wabunge wa hizi thieves wanaenda nyumbani. Wa hizi makontrakta ambao wanaibia watu. Vile Raila alisema, thieves wanaenda nyumbani. Hakuna kura wanakutengenezea momi unge utire kedo kede ngeyo. Ndio hiyo kusema kweli, COSMO baby, COSMO. Hizi kazi, hii kitu nimerudia mara mingi na naendelea kusema. Aye COSMO Kipchumba Choy mwenyewe, I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.